Haleluya, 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 mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote ulipo duniani. Nina imani unaendelea salama, nina imani uwepo wa Mungu unaendelea kuwa juu yako, nina imani uwezo wa kimungu, nina imani neema ya Mungu inaendelea kukufunika. Sasa leo nimeona nikujie na topic isemayo yatupasa kushuka na kutii ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Yatupasa kushuka, yatupasa kunyenyekea, inatubidi tutii na kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili kumuona Mungu mwenyewe ama kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kabla sijaenda mbali, nitasoma kwanza kwenye kitabu cha Mathayo. Nitasoma kwanza kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari wake wa 14. Kitabu kinasema hivi: Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Narudia tena. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Walio mfano wa watoto wadogo, ufalme wa mbinguni. Sasa watoto wadogo ni mtoto wa aina gani? Kwa mfano nikijilinganisha na mtoto mdogo, maanake mtoto ni mtoto ambaye yani yeye anakuaga hana la kumkwaza, anaweza kalia, lakini baada ya dakika chache utakuta ni mtu ambaye anafurahi. Ni mtoto ambaye ukimtuma hiki, yani yeye hana namna za kubisha. Ni mtoto ambaye yani ana zile akili fulani za kitoto ambao waweza kumpeleka huku na huku vile unavyotaka. Na hapo atatii kwa sababu ni mtoto. Kwa hiyo hapo ndipo huyo ndo tunaweza tukamuita kwamba ni mtoto. Kwa hiyo na sisi sasa kushuka mbele za Mungu maana yake ni kwamba ni kutii maagizo sasa. Yaani ni kuwa na ule uwezo fulani wa kutii yale maagizo ambayo, yaani zile sheria ambazo Mungu anataka tufanye. Akituambia tufanye hivi basi tunafanya. Akituambia tufanye hivi hatutaki kubisha. Akituambia nikiomba kila siku walau lisali moja ni kufanya hivyo. Akituambia mnatakiwa mfunge ni kufanya hivyo. Akituambia hapa msifanye, msiende hivi, msifanye hivi, tunatakiwa yani tuwe kama vile mtoto mdogo anavyokuaga. Kwa sababu mtoto ni mtoto ambaye unaweza ukampeleka huku, hata ukimpiga kwake haina shida tu. Hata yani waweza kumfanya chochote, yani yuko radhi, mtoto ambaye anakuwa yuko radhi yani kufanya chochote ambacho mzazi kama mzazi atamwambia afanye. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tutii, yani kufanya yani kutii kila agizo, kutii kila neno, kutii kila sheria ambayo Mungu atatuagiza na atataka tufanye, tuifanye. Ngoja nisome pia kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu kile kile cha Mathayo sura ya 18 na mstari, tutaanza kwa mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kitabu kinasema hivi: saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Narudia tena. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipongoka na kuwa kama vitoto, hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amini nawaambia, akamwambia wanafunzi kwamba amini nawaambia, msiposhuka, msipotii, yani msipokuwa mfano wa watoto kamwe hamtafanyaje? Hamtaingia kwenye ufalme wa mbingu. Watu wengine, kuna wengine wanafikiri kwamba yani kunyenyekea, yani unyenyekevu ni kule kuji, yani ni kule, yani kule kuwa mpole, yani kuwa mkimya kimya sana, yani unakuwa mtu fulani ambaye hutaki kuongea kwa sababu ukiongea utawakwaza watu, yani unakuwa mtulivu. Hapana, sio hivyo. Unyenyekevu, ngoja nikupe maana halisi ya unyenyekevu.
Unyenyekevu ni utii. Unyenyekevu ni yani ni kuwa na ule uwezo fulani wa kutii maagizo, wa kutekeleza yale ambayo Mungu anakuwa ameyaagiza tuyafanye. Unyenyekevu yani ni kutii kila agizo ambalo yani yale matakwa ya kimungu, yani yale matakwa ambayo Mungu atataka tuyafanye, tukiyatii na kuyafanya yani bila kuwa na ile namna ya kulazimishwa. Hicho yani, hiyo ndio inaitwa sasa tafsiri halisi ya nini, ya unyenyekevu. Ngoja niwaambie kitu. Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Edeni, kabla hawajatenda dhambi, walikuwa wanaishi maisha haya ambayo ndio nakuhubiria sasa. Narudia tena. Adamu na Eva kabla hawajatenda dhambi walikuwa wanaishi maisha haya ya unyenyekevu. Kwa sababu yale maisha yale, kwa sababu before hawajasini kuna yani walikuwa wakiishi kwenye ule unyenyekevu sasa, ule wa kutii kila agizo ambalo Mungu alikuwa akifanyaje, akiwaambia wafanye. Unaona, Adamu alikuwa akifanya kazi mchana, kila jioni Mungu alikuwa akimtembelea ili kufanyaje, kumupa maagizo. Na hapo ndipo walipoishi salama, walipoishi salama, yani kwenye ile namna ambao waliishi kwa namna ya unyenyekevu. Sasa unyenyekevu ambao ndio nakuhubiria sasa, ule unyenyekevu ndio uliopelekea maisha yao yakawa salama miaka mingi. Lakini sasa ilipofika wakati wakajizi, sasa muda huu ni muda ambao tumeshakuwa watu wazima sana, sisi tunatakiwa tufanye ya kwetu. Ndo wakamkosea sasa Mungu na maisha yao yakafanyaje, yakaharibika. Lakini kabla hawajatenda dhambi walikuwa watiifu, walikuwa wanyenyekevu, walikuwa yani watu ambao walikuwa wakiyapokea maagizo ambayo Mungu alikuwa akiwatembelea kila jioni kuambia fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na walipofanya hivyo waliishi maisha ya miaka mingi bila tatizo lolote. Lakini kafika wakati sasa wakajihisi muda sasa tumeshakuwa wazima, kwa hiyo tunatakiwa tufanye la kwetu. Ndo yakatokea yale yaliyowakuta sasa, ndo na sisi tukawa tuko hapa hivi. Kwa hiyo sasa, mtu wa Mungu popote unaponisikiliza, ni kweli sisi sote tunataka uwepo wa Mungu uonekane kwenye maisha yetu, lakini kinachouficha sasa uso wa Mungu kwetu ni kule sijui nitumie lugha gani, ni kule yani kujifanya yani kama vile yani kujifaa watu wazima. Yani ukitaka uonekane mbele za Mungu, yani ukitaka Mungu akuhesabie kama mtoto wake, lazima uondoe ile namna, ule ufahamu wa kiutu uzima, yani ujishushe chini ya mkono wake. Kila atakalo kuagiza fanya. Akikwambia omba unaomba, akikwambia fanya hivi unafanya, akikwambia funga ni kufunga, akikwambia usiambatane na wenye dhambi ndio hivyo hivyo, akikwambia yani lolote atakalo kuagiza unatakiwa ulifanye ili kuona msaada wa nani, yani ili kuona msaada wake na pia kuitwa mtoto wake. Leo sitazungumza mengi, na naamini kwa maelezo ya mafupi utakuwa umenielewa na kuombea baraka katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ngoja tuombe kidogo. Asante Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya neno hili fupi ambalo umetubariki nalo muda huu. Namwombea mtu yeyote ambaye alikuwa akinifuatilia muda huu na yeyote ambaye atakuja kunikufuatilia baadaye, na kuomba Jehova neno hili Bwana likafanye kitu kwenye maisha yake, likatende kitu kwenye moyo wake Yesu Kristo, ili siku nyingine Baba akitoa ushuhuda ya kwamba neno hili limefanya jambo hili na hili kwenye maisha yake, Mungu tutalishukuru jina lako. Ninaomba maombi haya kwa uchache, ninaamini mengi utatenda Baba, katika jina lako Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Tuonane siku nyingine. Amen.